ZAN TV TZ Online. Elimika kupitia habari, matukio, makala na mijadala mbalimbali.
Kasri la Bihole lina historia kubwa visiwani hapa, ambapo serikali imeamua kulitengeneza eneo hili kuwa la kisasa na la kuvutia baada ya kuweka jiwe la msingi la kituo cha utalii kwa wote kilichopo Bungi, mkoa wa Kusini Unguja, ambapo matarajio ya hapa ni kuwa na kumbi pamoja na mikahawa ili kuwawezesha watalii wanaoingia katika kasri la Bihole kupata huduma zote. Spika wa Baraza la Wawakilishi Zanzibar Zuberi Ali Maulid anasema kuwepo kwa kituo hicho utalii utaongezeka kwa kufahamu vyema maeneo ya kihistoria.
Bila shaka uimarishaji wa maeneo yetu haya ya kihistoria utasaidia kuhifadhi na kuendeleza historia pamoja na kupata fursa za ajira, maeneo mazuri na utulivu ya mapumziko na kuiongezea umaarufu nchi yetu ndani na nje ya mipaka yetu. Na imani kwamba wananchi walio jirani na eneo hili watakuwa wa kwanza kufaidika zaidi na fursa hii, kwa kuwa kutakuwa na shughuli nyingi watakazoweza kuzifanya, ikiwa ni pamoja na zile zisizohitaji utaalamu mkubwa.
Ishara ya kukamilika kituo hichi cha utalii Bungi ni kuongeza utalii mkoa wa Kusini, ambapo Ayubu Mohamed Mahmud mwenye dhamana mkoa huo anaona ni jambo jema na limefika wakati mwafaka.
Na kwa sasa tumesema katika hoteli zetu 205 zilizoko mkoa wa Kusini Unguja tutahudumia kwa mambo yote yanayohitajika kutoka watu wa mkoa wa Kusini Unguja. Haya ni maendeleo yetu sote, na ndiyo dhana ya utalii kwa wote, na ndiyo dhana vile vile ya utalii wa ndani. Kwa hiyo tunaunga mkono haya yote, na tuseme tu Mheshimiwa mgeni rasmi, tuko tayari kuunga mkono jitihada za serikali za kila aina. Na kwa haya tuliyoyafanya leo hapa, basi inaakisi kusema kwamba mkoa wa Kusini Unguja tuko tayari kwa ajili ya Forodhani mpya katika wilaya ya Kati.
Uwekaji wa jiwe la msingi pamoja na matengenezo la kasri la Bihole ni moja ya shamra shamra ya miaka 56 sherehe za Mapinduzi. Naibu Waziri wa Habari, Utalii na Mambo ya Kale Chumkombo Hamis akinadi utamaduni wa Kusini kuendelezwa, huku Katibu Mkuu Wizara ya Habari, Utalii na Mambo ya Kale anawashajihisha wananchi kutunza maeneo hayo ya kihistoria.
Kuwepo kwa kituo cha utalii kwa wote karibu na kasri ya kihistoria ya Bihole kutazidi kuongeza idadi ya watu watakaotembelea kasri hii ya kihistoria, kadhalika kuongeza mapato kwa nchi yetu. Na leo tuko hapa tunajionea yale maendeleo aliyofanya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, na ndicho ambacho kimetukutanisha jioni hii ya leo kwa ajili ya uzinduzi na uwekaji wa mawe ya msingi ya miradi hii.
Kiasi cha shilingi bilioni 1 na milioni 39 zinataraji kujenga kituo hicho cha utalii cha Bungi kwa awamu ya kwanza, huku kasri la Bihole likirekebishwa kwa zaidi ya milioni 800 fedha zilizotolewa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Sharifa Suleiman, ZAN TV TZ Online.
Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment.